Akanena mfano huu. Huyu asemaye ni Yesu Kristo, ananena kwa habari ya jambo hili ambalo nataka niongee kwa ufupi mno. Akanena mfano huu: mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba la mizabibu, akaenda akatafuta matunda juu yake asipate. Akamwambia mtunza shamba la mizabibu, tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu nisipate kitu. Uukate, mbona hata nchi unaiharibu? Akajibu akamwambia, Bwana, uuache mwaka huu nao hata niupalilie, niutilie samadi, nao ukizaa matunda baadaye vyema, usipozaa ndipo uukate. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niongee na moyo wako. Nimefundisha kwa muda mrefu sana Mkristo kumzalia Bwana matunda, na sina ujumbe mbadala na huo, lakini ni kana kwamba ujumbe huu tunauhitimisha sasa. Maneno haya anayaongea Yesu akiwa na watu waliomwamini, na mara zote Yesu Kristo alinena na watu kwa njia ya mifano ambayo ni halisi au inayowazingira, inayowazunguka kwenye maisha yao. Anapoongea habari ya shamba la mizabibu na mitini, Israeli, hayo ni mazao ya kawaida walikuwa wanalima. Biblia inasema ndipo wakati anafundisha akawaambia habari ya mfano huu. Nataka nikuambie, kumzalia Bwana matunda, kumzalia Bwana matunda. Akasema mtu mmoja ambaye hatujaambiwa ni nani jina lake, alikuwa ana shamba la mizabibu, lakini kwenye lile shamba la mizabibu kukatokea mti wa tofauti ambao unaitwa mtini. Swali la kujiuliza, kwa nini huyu aliamua kuuacha mtini katikati ya shamba la mizabibu? Kwa nini? Kwa nini aliamua asiung'oe akabaki na shamba tu la mizabibu? Kumbe kuna kitu alikitarajia kwenye ule mti uitwao mtini ambao uko kwenye shamba la mizabibu. Anasema yule bwana mwenye shamba akaenda mwaka wa kwanza ili akute ule mtini angalau alichotarajia kimepatikana. Kitu cha ajabu, mwaka wa kwanza akafika, anasema akaukuta ule mtini umestawi sana, una majani mazuri, ila hauna matunda. Akadhani labda ni nyakati, labda si nzuri, sio wakati wake wa mtini kuzaa. Akaenda msimu unaofuata akakuta hamna kitu. Akaenda mwaka wa tatu akakuta the same, bado ule mtini hauzai. Akasema kumbe lile shamba ameweka mwangalizi, anauhudumia ule mtini, lakini hauna badiliko, hautoi kile kilichotarajiwa. Mwenye shamba akasikitika kuhudumia mtini usiozaa. Akamwambia aliyemwajiri autunze, akamwambia ni mwaka wa ngapi nakuja, sioni Matokeo ya mtini. Ninahudumia lakini sioni matokeo. Akasema wakati umefika, mwacheni tu umtini yapaswa ukatwe. Akasema maana hata nchi unaiharibu. Kitu cha ajabu. Wakati anaongea hivyo, mtunzaji wa lile shamba akaomba rehema, akauombea mtini rehema, akamwambia Bwana, naomba unipe muda tena, nipe nafasi nyingine, niongeze huduma, niuhudumie tena. Nitafanya yafuatayo: nitauwekea samadi, nitaboresha boresha huduma, nione kama vile utazaa. Akasema ikifika mahali tena ukija, nimeupa mwaka mmoja, nitatoa huduma, nimetoa nafasi tena, nipe nafasi ya mwaka mmoja tu, usiukate tafadhali, nipe nafasi nihudumie tena. Kama utazaa vyema, usipozaa ukija uondoe. Ndugu zangu wapendwa, sijaelewa kama unaelewa kwa nini bado wewe upo unaishi. Je, Mungu alichokitarajia kwa miaka yote ya kukuokoa anaweza akakipata kwako? Je, maisha unayoyaishi yanazaa nini? Mungu akija kwako leo kuchukua kitu, atapata nini kwenye maisha yako? Bwana akikutembelea leo, anaona una matunda gani? Wokovu wako una matokeo gani ambayo ndiyo Mungu aliyoyatarajia? Matabia zetu zinaonekanaje mbele za Mungu? Nini Mungu anachotarajia kwako kwa miaka yote hiyo? Hata kwa siku moja, hata kwenye ibada unapokuja, nini Mungu anatarajia kwetu? Tunazaa nini? Tumehubiriwa nini? Nasi tunafanya nini? Tumeelezwa nini? Tunatenda nini? Tumeonywa lipi na lipi tunatii? Matunda gani Bwana atayakuta kwetu? Yesu amesimama mbele ya Mungu, yamkini anamwambia Bwana, mwache mchungaji Azza kidogo, yamkini tulilolitarajia alifanye mwakani atalifanya, yamkini tulitarajia awe anaomba ataomba, yamkini tulitarajia awe anahubiri atahubiri, tulitarajia awe anatangaza habari zako, yamkini atatangaza. Mpe nafasi tena. Bwana anakupa nafasi tena. Mama, si kwa uzuri ulio nao, wala Mungu hahitaji chochote kingine, anataka matunda. Watu wakija kwako wanavuna nini? Kwa maneno yako watu wanasikia habari gani? Kwa matendo yako watu wanavuna nini? Mzalie Bwana matunda. Unazaa nini kwenye utumishi wako? Unazaa nini kwenye umama wako? Ujana wako unazaa nini? Bwana ajisifie vipi? Bwana ajisifie lipi akikukuta? Anasemaje? Yule mtunza shamba akasema, Bwana, nipe muda. Ninataka nikwambie, yamkini kuna ambaye anaomba rehema kwako, ndio maana unaishi. Yamkini kuna mwombaji mwingine anakuombea, ndio maana unatembea. Yamkini kuna mtu anaomba kwa ajili yako humjui. Yamkini kuna mtu analia mbele za Mungu kwa ajili yako, wewe humjui. Yamkini familia yako leo inaishi kwa sababu kuna mtu anaomba. Mungu anataka tumzalie matunda. Anataka matunda kwenye maisha yangu. Anataka matunda kwenye kazi zangu. Anataka aone kile alichotarajia tunakitoa. Sijui unatoa nini kwenye maisha yako. Sijui umezaa nini.
Mwaka huu jiulize, umezaa nini? Hebu jiulize unacholilia mbele za Mungu kila siku. Unapokwenda kwenye maombi, unaomba nini mama? Binti unaomba nini? Kijana unaomba nini? Unatafuta nini? Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, mengine mtazidishiwa. Yale Mungu anayotaka tutafute kwanza, tumeyapa nafasi nyingine. Rejea kwenye nafasi Mungu aliyotarajia. Mungu akusaidie. Naomba usimame kwa miguu yako. Nini? Wamama mnazaa nini? Wababa mnazaa nini? Watoto wetu tunawaambia watazaa nini? Rasiki. Omba, mwambie Bwana nisaidie. Lia na Mungu wako. Akija akikagua naona nini? Akitaka kuja kuvuna. Nataka nikutishe kidogo kwa neno hili, sio baya. Najua tukimaliza kazi tunatakiwa tuondoke duniani. Yamkini umeachwa kwa sababu una kazi. Mungu anataka uzae matunda, nayo Mungu hayaoni matunda. Leo Bwana akikutaka, unakwenda kuonyesha nini umezaa? Mna faida gani kwa Mungu? Vijana mna faida gani kwa Mungu leo? Wamama mna faida gani kwa Mungu? Wababa mna faida gani kwa Mungu? Mungu ajisifie nini kwangu? Mungu ajisifie nini kwako? Mungu asemaje kwa habari zako? Zaeni matunda, iweni watakatifu, mpendeni Mungu, mtiini Mungu, mheshimuni Mungu, mheshimuni Baba yenu wa mbinguni, mtumikieni yeye peke yake, mtafuteni yeye peke yake, uridhike naye, naye aone matunda kwenye maisha yako. Anachotaka ni matunda. Tumezidi katika mambo ya mwilini, kwa mambo ya rohoni tumepungua. Aristola rakaribo tuta sana mambo yasiyo ya kimungu, hata kwa machozi ya Mungu hata hatulii. Bwana anataka matunda kwako, atapata wapi matunda? Akamwambia mtunza shamba, tuukate. Kwambie anayesababisha uishi. Sikia nikwambie, anayesababisha uishi wala si sadaka zako, wala si utumishi wako, ni Yesu Kristo. Ndiye ambaye anamwambia Mungu, mwache huyu kwa muda fulani, mpe nafasi bado, mpe nafasi, anaweza akafanya kazi, anaweza akaishi akabadilika, anaweza akafanya vyema, anaweza akafanya vyema, anaweza huyu, anaweza. Yesu akatusaidia hata akatupa na Roho Mtakatifu wa kutuwezesha. Sijui unaelewa umuhimu wa Roho Mtakatifu kwako, ni ili uzae matunda. Roho Mtakatifu hatujapewa ili tuzuge, ili tuonekane nasi tumeokoka tu, ni ili atusaidie tuzae matunda. Matunda gani yanazaliwa kwako? Uko tayari kuzaa matunda? Je, unaitumiaje nafasi ambayo ni ya upendeleo Mungu aliyokupa? Mama, sikia, kuna nafasi ka upendeleo. Kuokoka ni nafasi ya upendeleo. Hata kuwepo kwenye kanisa ni nafasi ya upendeleo. Unajua, hata kusikiliza maneno haya ni nafasi ya upendeleo. Hata kunisikiliza ni nafasi ya upendeleo tu. Hata na mimi kusimama ni nafasi ya upendeleo. Yesu amesimama mbele za Mungu, anamwambia mwache Azza kwa muda, atafanya vizuri zaidi, atafanya vizuri, mbona anaweza, nipe nafasi, nitamfundisha. Daudi anasema nitakufundisha njia utakayoiendea, nitakuonyesha njia utakayoiendea, jicho langu litakutizama. Mungu anaweza akakutizama ili ufanye vizuri. Sijui kama mtu mmoja yuko tayari. Like hayo sio Mungu aliyoyatarajia. Mwingine tumeridhika hata na wokovu huu mdogo tulionao, sicho Mungu alichotarajia. Wengine tunaridhika na huduma tulizonazo, Mungu anataka zaidi. Wengine tumekata tamaa. Nikitizama vijana na wahurumia. Wengine ni vijana hata kuimba hawataki kuimba, sijui mnazaa nini sasa. Wengine mna nafasi ya kuhubiri hamwezi mkahubiri, maana mko busy. Ni matunda gani utayazaa?
Wamama wengine mna nafasi hata za kufunga hamfungi. Wako watu wanapata shida, wanatamani wapate nafasi wafunge, hawana muda. Wako watu wanatamani wapate nafasi ya kuimba, hawawezi kuimba. Wako watu wanatamani wapate nafasi hata ya kudeki kanisani hawapati. Wako watu wanatamani wapate nafasi hata ya kuongoza wengine, hata kuingia kwenye ibada hawapati. Wakiipata nafasi hiyo wanaifanya, wanafanya kwa bidii, maana anaona ni fursa, kesho anaweza asiipate. Wewe Bwana amekupa nafasi, matunda yako wapi? Mabinti Mungu amewapa neema, atakuja kanisani. Mungu anatarajia nini? Hatuhitaji ibada ya kusukumizwa sukumizwa. Wengine mmekuja kanisani hamjaokoka, haujakata shauri kumpenda Mungu kwa moyo wako wote, bado unazunguka zunguka. Utakuja kukumbuka mahubiri haya, utakuja siku moja utasema, pasta aliniambia lakini sikusikia. Heri atie maneno haya, heri ageukaye, heri ageuzaye moyo wake akasema, Bwana nipe nafasi nyingine, Bwana nipe fursa nyingine. Rurase rune la paoi. Yuko mtu atatamani kusikia maneno haya. Wako wanaotamani waambiwe kweli, hawaisikii kweli. Wako wanaotamani waambiwe waombe, hawapati mchungaji wa kuambia ombeni. Wako wanaotamani wapate nafasi warukaruka mbele za Bwana, wako magerezani. Wako watu wengine ni wagonjwa, wengine wako nchi zilizofungwa zisisikie Injili. Wewe utamwambia nini Mungu siku ya mwisho? Je, hajakupa nafasi? Nafasi uliopewa na Mungu unaitumiaje? Roho Mtakatifu tusaidie. Nyosha mikono yako niombe kwa. Kama yuko mtu anataka kutengeneza na Mungu aje.